Nataka kuuliza, ni masaa mengi sana yamepita. Nilitakiwa nifungishe hii ndoa na kisha niweze kutoka hapa na kwenda kufungisha ndoa nyingine, lakini inavyoonekana muda wote tuliokaa huyo kijana hajatokea. Hii ni ajabu, kwa sababu bibi harusi anatakiwa aje baada ya kijana kuweza kuingia kanisani, lakini bibi harusi amewahi vizuri. Bwana harusi yuko wapi sasa? Nawezaje kukaa hapa nikiwa naendelea kusubiri? Hii itanigharimu na itanilazimu mimi kuweza kuondoka na kwenda kufungisha hiyo ndoa nyingine.
Mchungaji, kwa kweli naomba unisamehe. Sijui huyu kijana amepitia wapi. Hatujui ni kitu gani ambacho kimempata. Hata sisi wenyewe tumeshashika simu na kupiga huku na kule, lakini kwa kweli bado hajajibu. Mchungaji, ukiondoka hapa hii aibu nitaibeba na nani? Naomba uendelee kusubiri tu, atakuja huyo kijana, kwa sababu aliniambia kabisa na atafunga ndoa na binti yangu, na binti yangu anasema kwamba aliongea naye asubuhi, akamwambia ataweza kuhudhuria vizuri kabisa. Sijui ni nini kimemkuta Mungu wangu, sijui ni balaa gani.
Mimi sikatai kuweza kukaa na kumsubiri, lakini nina ratiba nyingine ambazo ni lazima zitekelezeke. Hebu nikupe kama dakika 30 za kuweza kumpigia simu au kuwasiliana na familia yake. Basi hata kama yeye hayupo, familia yake haipo, ili tuweze kujua tunampataje huyu kijana, na je, kama amekubali kuweza kufunga hii ndoa, kwa sababu katika ndoa zote ambazo nimewahi kufungisha, hii ni ajabu sana bwana harusi kuweza kuchelewa kuweza kufika kanisani.
Baba mchungaji, na kuhakikishia nitapiga simu, hata kama ni kwa kwenda na kutembea, nitakwenda kutembea, ili mradi tu binti yangu asiweze kupata aibu na mimi mwenyewe nisiweze kupata aibu. Yawezekana tunaongea hapa, labda hata wamepata tatizo huko barabarani, kwa sababu barabara ina vitu vingi. Mtumishi wa Mungu, na kuomba uweze kunisubiria niweze kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki, niweze kujua namna gani ya kuweza kumpata huyu kijana, kwa sababu ni lazima tuweze kumpata. Hii ndoa ni lazima iweze kufungika. Nitaiweka wapi sura yangu?
Sawa basi, nitakupa dakika 30 uweze kuwasiliana naye. Wakati huo mimi nitawasiliana na wale ambao wanaonisubiria wengine kuweza kusogeza mbele muda wao wa kufunga ndoa.
Yesu mama, sijui huyu Stani anataka kunifanyia kitu gani jamani mama. Nimeshampigia simu yake hata ipatikani tena, mteja uliyempigia kwa sasa hapatikani. Yaani mama, natamani hata niingie kwenye hiyo simu ya Stani niweze yaani hata kupumua vizuri mama siwezi. Kwa kweli mama, yaani kuna vitu vingine. Hey, mama, huyu Stani ameenda wapi jamani? Mume wangu tajiri, mume wangu tajiri jamani, ni nani amemteka au ametekwa? Mama, kweli anaweza kukaa hapa bila kutokufikia? Mansuni, nilikwambia nini? Unaona sasa aibu ambayo inaenda kutupata. Nilikwambia huyu kijana anaonekana kabisa ni tapeli, lakini hukunisikiliza. Ukaniona mama yako kama ni mjinga. Hebu angalia watu wanavyotuangalia. Hebu angalia watu wanavyoguna guna. Ni nini sasa hii? Mansuni, umenivalisha gauni kubwa. Gauni kubwa. Lakini aibu niliyoibeba natamani hata kutupa ile gauni hapa chini. Huyu kijana basi angesema hakutaki, angesema tu. Sio kukudanganya na wewe ukadanganya ukachanganyikiwa. Mume wako tajiri. Yaani unabaki hapa tuko mbele za watu. Ningekulambua vibao, ningekulasua vibao. Mama, unajua namna gani mimi ninavyojisikia jamani? Mama, sikiliza nikwambie. Mimi mwenyewe nilijua huyu kijana atakuja. Yesu tajiri yangu. Mama, yani kwa jinsi ambavyo nilivyoongea naye na alikuwa ananiambia yani mpenzi, mapenzi ni matamu. Kumbe mapenzi yameyeyuka kama barafu. Mama, sijui hata nifanye nini. Sielewi hata pahali pa kumtoa huyu Stani. Unajua mama, hata sijawahi kwenda nyumbani kwao. Sijawahi kupajua. Yaani tunaishiaga tu barabarani. Tunaishiaga tu pale barabarani sasa. Lakini nimeona wale wazee walioleta posa. Hivi Mansuni, wewe ni kichaa? Sasa uliniambia nipokee posa ya nini? Kumbe hata nyumbani kwao upajui. Na mimi nikapokea posa. Nikaenda kama mjinga. Nikadanganywa na vile vya matairi vya gari. Nikadanganywa na kile kagari. Nikaona ni mtu wa maana amekuja. Yesu na Maria na Yesu. Leo naibika. Naibika. Yaani leo nimekaa kama nasikia kiuno kutoka. Nasikia kiuno kukatika hapa mahali kilipo. Hey, nitawaambia nini watu? Nitawaambia nini watu? Tapeli limeingia katika nyumba yangu. Stani. Stani tajiri. Tajiri uko wapi? Yaani nimekaa kwenye gari hapa. Nasikia joto. Hey, jamani.
Umati wote unaniangalia jamani, nimeshakuja kuachwa kwenye harusi. Yeah, nilijua nimepata mwanaume, nilijua nimepata tajiri, sasa naenda kuweka miguu juu ya gari. Hey, kumbe hamna kitu chochote. Yesu na Maria na Yosefu. Kibo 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 kibo. Hebu niambie ile fidodido iko wapi? Ile fidodido yenye kinywele kama kipanga, imeweka nywele kama kichakacha iko wapi? Kwa sababu haiwezi kunifanya mimi nikaja nikakaa hapa kwenye hii sherehe, nikaja nikaibika. Alafu umevaa suti ukanyonga kabisa na tai. Eti umekuja kwenye harusi. Ni harusi ya nani umekuja? Mmekuja kunitia aibu pale nyumbani kwangu. Mlikuja kuniangalia. Mlikuja kunifanya mimi kama kashetani kadogo. Yaani kila mtu nije niaibike hapa. Hey, huyu kijana mdogo yuko wapi? Nataka nimuone sasa hivi.
Jamani, Akachuchu hajafika. Akachuchu katia aibu jamani. Yule kijana ni kama tapeli. Kwani wewe hukumchukuza? Wajui wazazi wake? Sisi tulinunuliwa tu.
Unasemaje wewe mzee mwenye masharabu? Mimi nikajua wewe ni baba yake. Kwa hiyo mlikuja kuharibu maisha binti yangu. Yaani mkanunuliwa. Hebu niambie ni nini kilichotokea? Mlinunuliwa wapi? He? Huyu mtoto ameshakuja kuniletea balaa. Yule kijana alikuwa anaonekana ni tapeli. Na nywele zake zimekaa kama kikonyo. Lakini mtoto yule alikuwa haoni. Huyu mtoto ameshanipeleka balaa. Nikaja kanifisha lirinda. Lirinda sasa litaenda kupasuka. Kwa sababu siwezi kukaa hapa na kupata hii aibu. Hii sura yangu nitaificha wapi? Mtaani huko nilivyowatukana.
Oh, jamani, jamani, jamani. Akachuchu ameshatuletea balaa hili lote. Yule kijana ni kijana tu wa mtaani, huwa anapita tunamuona. Alikuja akasema, wazee wangu nimewakuta mmekaa hapa, hebu tafuta na mzee mmoja, nataka mkatoe posa, kuna binti mmoja nataka nimuoe. Na sisi ndipo tulipokuja na gale kabarua. Lakini mama, wao ulitakiwa uchunguze kwanza kabla ya kumruhusu binti yako kuweza kuolewa. Sasa mimi ningewezaje kujua? Ina maana ubwabwa sasa umemwagikia chini. Mimi leo nilijua nitakula nitashiba, na hii suti ya mzee mwenzangu nimetoka kwenda kuazima jamani. Ah, nini tena ibalaa gani hili? Ina maana ubwabwa hakuna.
Una bahati sana wewe ni mzee. Ningekukandika makofi matatu uone namna gani ambavyo ungechanganyikiwa. Unataka kuniletea balaa hapa, unaniletea ujinga na upumbavu. Una kichwa kizuri kweli wewe? Mimi binti yangu ameshaachwa kwenye harusi, unaniuliza habari za ubwabwa. Huo ubwabwa ni nini? Naweza nikaenda nikaingiza huko miguu, nikasimama kwenye ile sufuria ya wali na mtu yoyote asiweze kula. Ni mpaka uweze kuniletea huyo kijana yuko wapi, aje aniambie ni nini alichokitumwa kwenye familia yangu. Alitumwa aje aharibu boma yangu. Ni aibu gani hii? Jamani, joto ni kali. Yaani huyu Stani jamani, kwa nini amenifanyia hivi jamani? Yaani kuniona kama ni mwanamke mzuri. Nikavaa nikapendeza jamani. Nikasema leo jamani ninaenda kuwakomesha mtaani. Hebu angalia jamani nilivyopata aibu. Nilivyopata aibu natamani hata nilipasua ile gauni nitupe huko. Nikajiona jamani ni mwanamke peke yangu niliyezaliwa katika hii dunia. Hebu angalia sasa jamani nimeenda kuchanganyikiwa. Jamani ina maana mimi nina mkosi. Kila mwanaume ninayekutana naye anakimbia tu, anakimbia tu jamani. Niende wapi nikaingia kwenye choo gani cha shimo? Mansuni jamani kimenipata, kimenipata. Yaani nasikia kukojoa, nasikia kujiharia, nasikia kila kitu hapa. Si nilikuacha hapo ukiwa umesimama na huyo Mansuni. Yuko wapi? Kwa sababu kuna maswali nataka nijibu. Hawezi kunifanya mimi nikawa nachanganyikiwa kiasi hichi. Natembea mpaka nataka kwanza hata hiki kiatu alichonivalisha ni kiatu gani hiki? Hata mpunga zenyewe zinauma. Anawezaje kunivalisha kiatu cha namna hii? Miguu yenyewe kutembea hawezi hata kutembea. Yuko wapi? Huyu mtoto ameshaniletea balaa. Naomba ukasimame pale. Wewe si unajua kuongea. Nenda kawaambie wageni waondoke waende nyumbani kwao. Kwa sababu hakuna ndoa tena. Hakuna ndoa. Huyu Mansuni ameshaleta balaa. Ameleta mkosi. Mama, nilimwacha Mansuni hapa nikaenda chooni mara moja kwenda kujisaidia. Lakini niliporejea jamani sikumkuta. Sijui atakuwa ameelekea wapi. Hii ni balaa kubwa jamani. Mansuni alikuwa na furaha na alikuwa anaiona siku yake namna itakavyokuwa nzuri. Ni nani huyu mchawi jamani ameloga tena? Mansuni jamani. Hebu tumtafute kwanza Mansuni. Hawa watu wanaweza kujiondokea tu wenyewe. Hatukualika ama uliwaalika mama? Oh jamani, ilikuwa ni siku ya faraja. Mansuni alimwambia kila mtu aweze kuhudhuria. Hebu angalia sasa, huyu kijana ni kijana gani jamani? Wacha kunitolea macho, hayatanisaidia kitu chochote. Aibu nyinyi watoto mlionifanyia, mmeniingiza yani kwenye upumbavu wenu. Dunia yote inanicheka, dunia yote inanitazama na kuniona kama ndoini ni mtu usiyekuwa na akili timamu. Alafu unaniambia ulimwacha hapa. Sasa sikiliza nikwambie, nisikilize nikwambie, wewe mtoto, hata sijui jina lako tena, unaitwa nani? Naenda kamtafute Mansuni, mwambie namtafuta, haje aniambie ni nini nilimkosea katika haya maisha. Ni kitu gani hicho nilichomkosea mpaka akaamua kunilipa hivi kwa aibu ya fedhea? Lakini mama, Mansuni amechanganyikiwa zaidi. Atakuwa amechanganyikiwa mama. Tunapaswa kumsikiliza yeye kwa sababu yeye ndo alikuwa.
Ni mgeni rasmi katika hii sherehe. Mama, mimi naamini huyu kijana labda kuna kitu ambacho anatakiwa atueleze, kitu ambacho kitaweza kutusaidia. Haiwezekani tu mtu akaacha shughuli namna hii. Nadhani kuna kitu kitakuwa kimetokea mama. Haiwezekani. Kwa jinsi alivyokuwa na furaha. Na Mansuni aliniambia alimnunulia gauni nzuri sana. Na Mansuni ikapendeza. Na wewe mama umependeza. Kwa nini harusi ishie hapa? Tunaweza kuendelea.
Tunaweza kuendelea. Kaolewa na nani? Akaolewa na nani? Una mtu ambaye anaweza kumuoa kwa sasa hivi? Pumbavu kabisa wewe. Kiukweli Cindy, mimi niseme nimekupokea kama dada yangu, na mimi ni Robert kaka yako wa kwanza, na kukaribisha nyumbani muda na wakati wote. Ukiwa unahitaji kuja kutusalimia, karibu sana. Cindy, hapa ni nyumbani kwako kama kulivyo kwetu. Usije ukachoka kuja kutusalimia kwa kuogopa haukukulia hapa. Utatuzoea na kutufahamu na kufahamu mila na tamaduni za hapa kwetu. Sawa? Nimefurahi sana dada yangu.
Kwa kweli niseme nashukuru sana. Na kiukweli, unajua mwanzoni nilikuwa naogopa kuanza kufika katika hii familia, kwa sababu tayari mmeshakuwa na misingi yenu na tayari mmeshajijengea taratibu zenu. Nilipokuja hapa nilijua kabisa kwamba itakuwa vigumu mimi kuweza kupokelewa, lakini nimekukuta kaka yangu, na niseme tu nashukuru kwa kuweza kunipokea vizuri kabisa, na nimefurahi na kufarijika pia, na niseme pia asante kwa baba. Kwani mwenzetu mama yako alikuwa wapi asijitambulishe muda wote huo? Yaani kasubiri umekuwa mkubwa kiasi hicho, eti ndo unakuja kwa babako? Huoni kama mamako kuna kitu atakuwa anakudanganya hapa? Una uhakika kweli mzee Frank ni babako? Ama kwa sababu umemwona ni mzee basi ana pesa, ukaamua sasa kuanza kujipigiza wewe na mamako? Sikiliza nikwambie, hapa tupokee walemavu. Ha? Hatupokee watu wa ajabu ajabu. Hatupokei vijana wake vya aina yako. Mnaonekana tu nyinyi ni matapeli. Yaani kwa wewe ulivyokaa, unaonekana tapeli tu na mamako atakuwa tapeli pia.
Funga mdomo wako tena, usifungue tena Rian. Come on. Wewe ni mtoto gani usiyesikia? Nimekwambia mara ngapi? Hizo kelele zako sitozitaka hapa. Tapeli ni nani hapa? Sikiliza nikwambie. Kuanzia sasa hivi utaanza kujitegemea. Na mimi hautokula hata senti yangu, ili nikuonyeshe ni namna gani ya kuweza kufanya kazi. Na sio unakaa hapo una enjoy daddy's money, alafu unakaa unaniletea jeuri, unanipigia kelele, unaniletea ujinga mimi.
Lakini Frenki, mtoto ameuliza tu swali. Sidhani kama kulikuwa kuna haja wewe kupaniki namna hiyo. Ni swali. Sema uulizaji wake, unaweza labda kumuuliza hivyo. Lakini mimi naona hakuna ubaya wowote, wala hajakosea kitu chochote. Hata mimi pia ningependa kujua alikuwa wapi mama yake wakati wote huo mpaka akaja kumtambulisha sasa hivi. Maana yake kuna walakini. Huyo mama yake kuna kitu alikuwa anakificha. Ni kitu gani hapo usichoelewa Frenki jamani? Hata utuzibe mdomo vipi, tutaongea.
Ameuliza swali gani? Hilo stupid question ambayo ameuliza ndio swali ambalo unaweza kusema ameuliza. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke. Mimi si encourage stupidity. Umenisikia vizuri? Nimefunga hiki kikao. Cindy ni binti yangu kama alivyo Rian. Nina watoto watatu. Robert, Rian na Cindy. Kama kuna mtu ana wasiwasi ama hataki hilo, atafute mahali pengine pa kukaa. Kwa sababu this is my house na mimi ni baba wa familia. I have to make my decisions. Na Cindy atakaa hapa nyumbani. Hivyo una akili timamu kweli? Wewe ulitakiwa uwe unaoa leo Stan. Yule msichana wa watu nimemkuta kule na magari yanapita po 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 po. Na wewe huko huko umejificha feri. Halafu kwa nini umenipigia simu? Unajua wewe Stan, wewe una dhambi ulizokuwa nazo wewe, sijui nani ambaye anaweza kukusaidia. Unawezaje kufanya upumbavu wa namna hiyo? Yule si kama dada yako. Ina maana dada yako kikitokea kitu kama kile wewe utafurahia? Mimi nilijua sasa hivi unaoa na umeshakamilisha hata ndoa yako. Huko hapa. Mshikaji wangu, sikiliza nikwambie. Mimi nishajiingiza kwenye matatizo. Yule msichana alikuwa sio msichana wa kuoa. Hamna kitu chochote pale. Na nikwambie tu hivi unavyoniona mimi. Unavyoniona hapa, nimeshaingizwa tena kwenye lile group baya. Sasa hivi hapa ninavyoenda nimepewa mzigo, naondoka nao. Kwa zile pesa ambazo nimekopa za kufanyia harusi nikajua kwamba itarudi. Kumbe yule msichana sio chochote. Wana kazi tu ya kuanza kujisema kwamba ni matajiri matajiri, hawana kitu chochote wale. Hata umiliki wa ile nyumba sio ya kwao. Nyumba imeandikwa jina la mtu mwingine kabisa. Sasa naendaje kuoa kitu cha uongo namna hiyo? Lakini wewe si ndio uliamua kujibebea matatizo mwenyewe?
Si ndio wewe uliamua kujibebea matatizo yenyewe mwenyewe na kuamua kwamba unataka kumwoa, ama ni nani? Eh? Unajua Stani, wewe ni mpuuzi, wewe ni mjinga, huna akili. Sasa hizo pesa zote ulizomalizia kwenye kuanza kutafuta magauni, kuanza kutafuta sijui magauni ya mama mkwe, kupeleka wale wazee wa posa, kuwalipa 200 300, ungeweza kufanya maisha yako mengine. Ni bora ungekuwa unarudishwa kwenye hii kazi ya upunda, halafu tuseme kwamba wewe umepata chochote. Wewe ni mjinga. Mshikaji wangu, unaweza kusema mambo yote unayoyataka, mimi nakubaliana nayo kinoma noma, kwa sababu nishajiingiza kwenye hiyo chaka, siwezi kujitoa. Ninachotaka tu kukwambia ni kwamba mtu yoyote akikuuliza niko wapi, tafadhali naomba usimwambie. Nimekuaga tu wewe Miki, kwa sababu najua wewe ni rafiki yangu wa kweli, na huu ujinga ambao nimejiingiza sitokuja kujiingiza tena. Ni utoto wa hali ya juu. Yaani nimeonekana kama mpumbavu vile, mtu usiyekuwa na akili timamu. Washukuru hata Mungu amebaki na hayo magauni. Watafungia harusi kwa mwanaume mwingine ambao watakaompata. Siwezi kuoa mwanamke anaongea kaa cherehani. Sijawahi kuona, sijawahi kukutana na hili. Stani, watu wote wamekuwa wakisema wewe ni tapeli, lakini sasa hivi ndo nimekuja kugundua kweli. Yaani wewe mshikaji wangu sio wala nini. Ah, haya bana.
Yaani mama unanipigia nini jamani? Yaani mimi nimetoka safari tu, badala unipokee vizuri unaanza kwa kunipiga. Mama, mimi nimefanya nini? Lakini kwa nini unapenda kunionea mama yangu? Eti ina maana hujafurahi kuniona? Mama, niliondoka siku ngapi nikasema labda utanikumbuka. Lakini hebu angalia sasa. Eh? Ingekuwa ni Akida hapo ungemkimbia na kuweza kwenda kumkumbatia, lakini mimi mtoto wako wa kumzaa kabisa, huwezi kufanya hivyo. Unanipokea na vibao mama. Ni nini? Kwani nimekosa nini?
Umemaliza kulia? Umemaliza kulia? Yaani niliweka pesa zangu hapa, ukaondoka na pesa zangu, alafu sasa hivi unaniambia ulikuwa umesafiri. Ulikuwa umesafiri, umeenda wapi? Wewe na mjomba wako, siku mlipoondoka kibubu changu kiliondoka. Nasemaje Jamila, hicho kibubu utarejesha, na kama utarejesha nitakupeleka polisi mimi, nitakushika mikono na nikupeleke nikakutupe pale polisi. Ni bora ulale ndani, nijue kabisa kwamba mtoto wangu amelala ndani kwa wizi. Huo ni wizi. Unawezaje kuniibia mimi mama yako? Unaiba pesa zangu, hata kidogo ninachokipata unaiba.
Mama, unaona sasa unavyonisingizia. Mimi nimeshika kibubu saa ngapi? Hata sikujua kama una kibubu huko ndani. Ina maana mama, wakati wote mimi nikiwa nalia tatizo la pesa, kumbe wewe una pesa huko ndani. Mpaka nimetoka nimeenda kutafuta kazi na bado nimekosa. Kumbe ulikuwa una pesa ndani. Mimi nakwambia muulize Akida, atakuwa amekipeleka kwao. Kama ulikuwa una kibubu huku ndani. Mama, unakuja kunipigia tu bure. Mimi sijashika kibubu. Mama, mimi ni binti yako. Nawezaje kuchukua pesa ambazo sijapewa? Hata siku moja sijawahi kufanya hivyo. Kwa nini niweze kufanya hivyo sasa hivi mama?
Hayo machozi yako ya unafiki, ya uongo na kweli, utamlilia mpumbavu mwenzio ndio ambaye anaweza kuyakubali hayo, lakini mimi huwezi kunidanganya na hayo machozi ya upumbavu, mnafiki mkubwa wewe. Ninachotaka ni pesa zangu. Hutoingia huku ndani, nasema. Nasema hutoingia huku ndani, ni mpaka niweze kupata pesa zangu. Unaenda wapi na hicho kibegi? Kwanza umeshakuwa mtu mzima, ukaleta bwana uolewe, sio una kazi ya kukaa hapa na kuni fata fata kila mahali. Utalala hapa nje.
Lakini mama, si nilikuja na mpenzi hapo ukaanza kumtukana. Ulitegemea angenioaje mimi?
Mama, nilikuwa nafagia hapo nje, nimemwona Mansuni akiwa anakimbilia nyumbani kwao. Unajua nimetamani kumfuata nyuma, lakini nimeogopa isije nikaambiwa kwamba mimi ni tatizo katika familia yao. Alikuwa analia, sijui nini kimempata mama. Leo si ilikuwa siku yake ya harusi? Ina maana kwa sasa hivi si wangetakiwa wameshafunga harusi, ama ni nini kimetokea? Unaona, nikamfuate mama na kumwangalia asije akajinywa sumu kama kipindi kile, ukute ana matatizo mama, maanake sio kwa mbio hizo. Ana, najua Mansuni ni ndugu yako, lakini mwanangu, huwezi kwenda tu hivyo. Kama hamna mtu mwingine likimpata kitu chochote, maana yake ni kwamba sisi tutabebeshwa mzigo. Ana, mama yako nimechoka kuweza kupambana, nimechoka kuweza kugombana kila wakati. Kwa kweli mimi naona tu hapana, muache, hakuna kitu kibaya chochote kitakachompata, tutamwombea. Sidhani kama una uhakika kwamba harusi yake ilitakiwa iwe imefungika sasa hivi. Ndiyo mama, harusi yake ilitakiwa iwe imefungika, lakini mpaka sasa hivi shangaa haijafungika. Huoni hilo ni tatizo mama? Inabidi basi mama yake hata aweze kumwangalia. Mama, napata mashaka na wasiwasi mkubwa sana. Unajua Mansuni amekutana na ule kaka kwa muda mfupi,
Sijui hata kama alikuwa anamjua yule kaka vizuri. Na ako kakaka kenyewe kalikuwa kanaonekana kama vile ni katapeli. Lakini sijui kama Mansuni alikuwa analiona hilo. Mama, usikute kibaya kimetokea. Basi mwanangu, tusubiri. Kama kutakuwa kuna tatizo lolote na mama yake atatuhitaji, ndipo tutakapomsaidia. Lakini hatuwezi kumsaidia wakati hajaomba msaada wetu. Tunaweza kuonekana sisi ndio shida. Mwanangu, hiyo familia kwa namna ambavyo inavyotuchukia, hatuwezi kwenda kukaa nao karibu, kwa sababu sisi tunaonekana ni tatizo kila wakati. Ikisije kikatokea cha kutokea, ukashangaa tumekuja kufungwa. Mwanangu, haya maisha tumeyapigania sana mpaka hapa tulipofika. Kwa kweli ni uwezo wa Mungu. Hatukutakiwa kufika hapa, lakini Mungu ametupigania na kututetea. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Ngoja basi nikamalizie kufagia. Sawa Ana, maliza basi haraka na wewe. Unachukua muda mrefu sana. Unajua nimepata ufumbuzi gani? Nataka nikipe kile kitoto dawa ile mimba iweze kutoka. Hakiwezi kuniletea kiburi kwa sababu ya mimba, tena mimba ya mume wangu ndani ya nyumba yangu. Mimi ni mwanamke mpumbavu sana, nitaonekana. Siwezi kuruhusu hilo. Ni lazima kaweze kuondoka. Na kataondoka kwa staili gani? Mimi ndo nitakaye kaondosha. Kakisha kuwa kana mimba, sidhani kama Peter ataweza kuhangaika nako. Hawezi kuhangaika nako hata kidogo. Kananiletea jeuri mimi. Yaani nikifika pale nyumbani kenyewe kanajidai Peter wakati wote ni kukimbia tu huko. Rashida, wewe huna roho mbaya kiasi hiki. Unawezaje kutoa kiumbe cha mtu tumboni? Ukimuua mtoto wa watu utasema kitu gani? Rashida, mwenye tatizo ni mume wako, kwa sababu mume wako ameshindwa kukuheshimu na kwenda kulala na vibinti vya kazi, halafu unakuja kumwadhibu huyo binti wa kazi. Huyo binti wa kazi anafanya tu yale ambayo mume wako aliyoyafanya. Kwa hiyo mimi nadhani wewe ni kuongea na huyo mume wako aweze kumuondoa huyo binti hapo nyumbani. Lakini sasa kutoa ujauzito unaweza ukaja ukaua, halafu ukaja umeharibu maisha yako bure ukafungwa. Hivi Daya, unafikiri mimi najali sasa hivi? Hapa nilipofika mimi sijali tena, kwa sababu Peter ananikosea. Yaani ukimkuta pale sebuleni alivyokaa na kale katoto, nikiwaangalia hivi, eti ni kwa sababu tu ana ujauzito wake. Ina maana mimi mke wake wa ndoa ndo sina thamani kwa sababu sina mtoto? Hapana, hapana. Yaani usiseme tu Rashida, lakini nifikirie na mimi. Vaa viatu vyangu. Ungekuwa ni wewe Idaya, ungeweza kweli? Halafu kale katoto kalivyokuwa na madharau, ndo kanamtuma, niletee maji, niletee sijui nini. Peter hajawahi kunifanyia mimi hivyo, lakini kale katoto kasichana kakazi anakifanyia hivyo. Nakuelewa Rashida, sio kwamba sikuelewi rafiki yangu, nakuelewa vizuri kabisa, lakini inabidi ujaribu kuweza kuangalia hisia zako, kwa sababu hisia zako zitakuja kupeleka mahali pabaya. Usije ukaruhusu kabisa shetani aweze kukutawala. Najua haka katoto kanaweza kukaa kana kupima, lakini usiweze kukubali hilo. Unatakiwa uelewe hilo rafiki yangu. Wewe una nguvu, hebu muombe Mwenyezi Mungu akusaidie, atoe hiyo hasira na uchungu ulioko nao ndani yako, aweze kukusaidia na kukupigania. Mi nadhani wewe unielewi. Hujavaa viatu vyangu. Ungevaa viatu vyangu ungeelewa vizuri.
Na wewe ni nani? Unakuja tu kutembea, unakuja na ndevu zako, unapita huku unapita kule. Aliyekuruhusu kuanza kuzunguka hii baa ni nani? Unataka kuloga? Unataka kuanza kuloga huku katika hii baa? Sikiliza nikwambie wewe, hautowaloga watoto wangu kwa sababu wameigharamikia hii baa kwa machungu. Sitoweza kukuacha uanze kuanza kuloga. Wewe kama unataka kula, naenda kakae katika meza mojawapo, utaletewa chakula. Mhudumu atakuja pale kuja kukuhudumia. Naona sasa hivi unaanza kuleta wangawanga tu hapa. Hivi unajua unaongea na nani wewe? Unanipigia mimi kelele kama nani? Unawezaje kunipangia mimi ni nini cha kufanya? Ni hiyo shati ya madoro uliyovaa ama ni kitu gani? Sikiliza nikwambie wewe, usiwahi kunyanyua kinywa chako na kunipigia kelele. Ninaweza kufanya kitu chochote ninachokitaka muda na wakati wowote, na hakuna mtu wa kunipangia, kwa sababu mimi ndo mwenye maamuzi ya hapa pote. Umenielewa? Na wewe nadhani umenielewa vizuri kabisa. Sitaki wanga. Nimeshakwambia kwamba watoto wangu wameteseka sana kuweza kuifikisha hii baa mahali ambapo ipo. Wameinunua kwa pesa gharama. Siwezi kuacha tu mtu mmoja aweze kuja kuwaloga, kwa sababu unatembea tembea nini? Umelewa nafunza mguuni kwamba unaogopa kwamba ukikaa zitaanza kukuasha, uanze kukuna, ama ni kitu gani? Au ni hizo sharubu ulizobeba nyingi ndizo zinazokufanya unashindwa kukaa chini na kutulia? Sitaki kuniletea ujinga kabisa. Kabla sijakuweka kibao kimoja mpaka hilo shati likageuka na kuwa jekundu la damu, ningetaka uondoke mbele ya macho yangu na usinitizame, kwa sababu hapa hakuna mtu wa kunipangia masharti mimi. Gere, Huwa anapanga masharti. Watoto wako wameinunua hii baa. Hivyo ndivyo walivyokwambia wewe mzee mpumbavu. Walikuwa na pesa za kununua baa. Watoto wako ni kina nani? Eh? Toka nje sasa hivi.
Hivi baba jamani, wewe mbona unatanua mbawa wakati hutakiwi kutanua mbawa? Yule mi bosi wangu, wewe unampigia kelele bosi? Jamani, bosi apigiwi kelele. Baba, mimi nishakwambia wewe ondoka, ondoka baba, nenda. Wewe umeanza kumnyea bosi wangu, yaani umeanza kumsema bosi wangu jamani, tena hivyo hivi. Baba jamani, unanitafutia kitu gani? Yaani mimi nimepata kazi, nataka nitulie, lakini babangu ndio hivyo tena. Yaani jamani baba, jamani, yaani unajua baba, yaani damu zote zimeisha miguuni baba, usinione naongea, lakini yani natumia nguvu.
Sasa na wewe kwa nini hukunionyesha ishara kwamba yule ni bosi wako? Mimi ningejuaje? Mimi nimemwona tu mtu anatembea kama kichaa. Mimi sijawahi kumuona bosi wako. Ningejuaje yule ni bosi wako? Unajua na wewe muhana wewe. Hiyo kichwa yako kama sio nzuri. Sasa unataka mimi niondoke niende wapi? Alafu kale kamzee kenyewe kana majina. Yaani namna kalivyonitoa nje utasema kuku. Anawezaje kunitoa mimi baba yako? Na wewe ukaangalia kabisa na kaka yako Nestor. Yaani amekaa anachungulia kama vile mwanaume ambaye asiyejiamini. Mnashindwa kabisa kuweza kunitetea. Mnashindwa kusimama yani mpaka nikatolewa nje namna ile.
Yaani baba wewe jamani, sijui usichokielewa kitu gani. Baba kama umepigwa zeko langalanga hivi. Hivi baba kweli kichwa chako kiko kizuri kabisa? Yaani baba unajiamini kabisa kwamba kichwa chako kiko kizuri? Yaani mzee kana story afanyeje? Aje mtikisie bosi kifua kwamba yeye anajiweza. Baba, haya maisha tunayatafuta hapa mjini. Usione pale tulipopanga, panalipiwa hela, palipiwi maji babangu. Nishakwambia, wewe una nyumba ya bure. Huko mjini unafanya nini baba? Mbona kunitia aibu babangu jamani? Eh? Maneno yamekutoka pale baba, umemwaga sijui nini. Yaani kidogo tena bosi akauke mate. Tena kwa sababu yako jamani. Hebu baba nenda nyumbani bwana.
Sipendezwi kabisa na tabia yenu. Mnatakiwa mjue kuna namna gani ya kuweza kujisimamia. Hata kama ni bosi. Hakupaswa kutembea tembea. Alitakiwa aje asalimie vizuri. Na sio kutembea tembea tu. Kwani alinikuta mimi pale ni kimzizi. Hata kama sina pesa, lakini anaweza kunisalimia na kuniambia kwamba habari gani. Alishindwa kuniambia hivyo. Hebu nipe funguo mimi niende nyumbani, kwa sababu unaniambia vitu vya ujinga tu. Wewe na huyo bosi wako wote ni wajinga pumbavu kabisa. Na kesho naondoka zangu nyumbani.